Five people have been arrested and six alcohol outlets closed in a crackdown by the National Authority for the Campaign Against Alcohol and Drug Abuse in Mombasa. Speaking at Kongowea area in Nyali sub-county, NACADA Chief Executive Officer Dr. Anthony Omerikwa lauded the multi-agency approach in tackling the vice and urged members of the public to remain vigilant and report illegal alcohol and drug activities in their neighborhoods.
Leo tumefanikiwa kuwashika washukiwa wanne ambao walikuwa wanauza sigara na madawa za prescription kwa wananchi. In addition to that, tumeshika mfanyabiashara mmoja ambaye alikuwa anauza pombe gushi. Hapa nyuma ndio nyumba yake iko, na mkiona anapakana na shule. Unajua sheria inasema mtu hafai kufanya vitu kama hizi karibu na shule. Tutamchukulia hatua, na ningependa kuwasihi wananchi, mkiona jambo kama hili linafanyika katika maeneo yenyu, tafadhali mtujulishe. Sisi kama NACADA mnaweza wafahamisha asasi za usalama kuhusu hicho kitendo, na ningewaomba pia mtuandame katika mitandao za kijamii ambapo tunahamasisha wananchi kuhusu athari za utumizi mbaya wa pombe na mihadarati. Tuko na nambari ya simu ambayo unaweza piga na it is toll free, hakuna charge yoyote.